Tugeuke taarifa za tanzia ambapo mwanamke mwenye umri wa miaka 62 amepatikana akiwa ameuawa katika eneo la Kiplombe, kaunti ya Uasin Gishu.
Mwili wa Loice Yatich ulipatikana umekatwakatwa vipande na sasa polisi wameanza uchunguzi rasmi. Mwendazake ni mke wa Paul Yatich aliyekuwa mkuu wa wilaya miaka ya hapo awali.
Ni mkasa uliowatia wenyeji wa Kiplombe hofu baada ya mmoja wao, Mama Loice Yatich, kupatikana ameuawa kinyama. Mwili wa Loice Yatich ulipatikana nyumbani kwake na polisi baada ya Paul Yatich kutia wasiwasi kwa kutompata kwa simu kwa muda. Wawili hao walikuwa wametengana miaka 10 iliyopita, ila wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara.
It's a beastly murder and killing an innocent woman, helpless woman. So we feel grieved.
Marehemu Loice Yatich alikuwa akihudumu kama mfanyikazi wa tume ya walimu nchini TSC na alikuwa akiishi peke yake katika boma hili.
In the morning he called again, and after a short while, officers accompanied him to this house, and after breaking one of the windows, they discovered the lady who had been murdered.
Wenyeji hapa sasa wamejawa na wasiwasi, hasa ikizingatiwa kuwa hili sio tukio la kwanza la aina hii kutokea. Sasa polisi wanawasaka wafanyikazi waliokuwa wakifanya kazi katika boma la Loice Yatich. Loice Wangoi, NTV, Eldoret.